Jana kulikuwa kuna jambo la Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Tumeona amempa gari.
Kumpa yule baba yake ile gari ndefu.
Gari ndefu tena.
Si Alphard.
Sasa kwa nini gari ndefu? Gari ni gari tu jamani.
Sasa wewe unavyoona kibonge naye akupewa gari.
Ushasema kibonge.
Nataka pewa gari gani labda
Kwenye gari unataka pesa.
Mimi kwanza nimpongeze kwa sababu hata yule Babusa kama nilikuwa na uwezo nichoheshima ile speech ya Diamond kusema kwamba huyu alikuwa zaidi ya kakaangu. Na akampa gari kwa sababu anamfichia siri zake. Unaona vizuri? Sikasema mwenyewe siri zake nyingi anaficha.
Zake nyingi za kwenda kwa michepuko.
Lakini labda iwe gari ya mwanzo ya kumwanzishia, alafu mwenyewe baadaye atakuja kubadilisha.
Atabadilisha. Kwa maana Onesmo na kukaa kote kule gari hana.
Ndio jiulize sasa, kama pakavu tia nini? Tia mchuzi. Hangu hangumu, jaribu hengine.
Hangu hangu.
Jaribu hengine.
Sawa sawa. Lakini pia kwenye ule uzinduzi hatukumuona Zuchu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakizungumza maneno mengi sana. Pengine ile break up yao imesababisha Zuchu kutoenda kabisa, na tulishazoea kwenye matamasha mengi sana, kama likiwa ni tamasha la Wasafi, basi kwa namna moja au nyingine Zuchu na Diamond watakuja pamoja. Kama wajaja pamoja wana tatizo, atatangulia mmoja, mwingine atafata. Hii imekuwa watu wamelizungumzia sana, ujue.
Mimi Zuchu na Diamond nawaheshimu sana. Nawaheshimu kwa kitu gani? Zuchu hawezi kuachana na Diamond. Mimi nakupa hii. Wewe baki hapa. Na Diamond hawezi kumwacha Zuchu.
Vipi kaka?
Umesikia vizuri? Kama kuna kitu ambacho wanategemeana, wale watu wanategemeana ukiachana na kazi. Yaani nyota zao zote zinawindana. Nisoma vizuri eh?
Nyota zao zinafanana, zinakutana hivi kwamba huyu na huyu
Na ndio maana yes. Angalia wanawake wote ambao Diamond amewaacha. Hawapo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Upo kwenye digital platform hawapo.
wamepotea.
Umesikia vizuri eh? Zuchu ni kiwembe. Zuchu ni maji. Utamhitaji tu
Kama sio kuoga basi kunywa, kama sio
kunywa, kwenye
kuna vitu anavyo,
kula basi
kupikia.
inaonekana Zuchu kuna vitu
Mimi na sio vanavyo Zuchu fundi.
kwenye kila kitu.
Ala. Zuchu fundi. Wewe jiulize. Jiulize kwa nini uliwasibwa na mganda kama Luba? Eh?
Nasikia kwa sababu ya kuachana kwao pakati Tanasha alitaka kurudisha majitu.
Eh? Achana na huyo bwana wewe, achana na yule naye, achana na yule mwenye mdomo kafiligiti ya kuku. Ngoja nikwambie kitu. Zuchu kinanda. Zuchu ana kibali cha kuhimili, za kumuhimili mwanaume. Sio wanawake wote wanacho iko. Iko kibali utakapo kwenye jicho la tatu ndio ujue sasa. Rudi kule kule. La iko kibali kinataka wanawake wachache sana. Kwani uje kunaga kwamba mwanamume huyu kashikwa ndani ya mke wake, hamna kafanywa dawa. Sio dawa, kibali cha utawala. Umesikia vizuri? Sasa wewe lakini angalia, je, jana hajaenda, je angeenda attention yake? Ingekuwaje?
watu wangesema Zuchu
Ndio nakwambia sasa. Ndio nikwambie Zuchu kwenye vitu usimzungumzie kabisa. Zuchu kinanda. Na mimi nakwambia mwanamke kununa jambo la kawaida. Lakini bwana atatafuta njia kumrudisha kwenye reli. Na wanawake siku zote najua tunawashukuru mama zetu, wapenzi wetu, dada zetu, mnatusikiaga. Na mwanamke akipenda anaweza kumvumilia mwanaume kwa namna yoyote ile. Ila siku akija akisema kwamba enough, arudi nyuma huyo mtu.
imetosha.
Hata umsome kisomo.
Pengine kwenye hilo hilo ambalo nilikuwa,
Hapana. Sasa kimfano yule Diamond akija anastahili kwamba huu kwa Khadija Kopa mahali tu na kuthibitisha kama nakupenda ndoa. Unasema nini? Sisi ndio wanaume, sisi ndio wanaume.
lakini kwa za chini ambazo niliwahi kuzipata, hii ni ya zamani kidogo niliwahi kuipata, ni kwamba Diamond alishapeleka mahari, alishapeleka barua kwa kina Zuchu. Kinachogomba ni Diamond kwenda kuoa. Yaani ikipangwa hiyo process kuna vitu vinakuwa vinaingiliana.
Sio kweli. Sio kweli. Diamond hajapika paka kwenye Zuchu, mimi nakataa, sio kweli. Kwa sababu nakwambia hivyo mimi kidunyu na vidunyu wenzangu kule. Lazima ungenipa tu hizo habari, sio kweli. Sio kweli kabisa.
Kwamba watu wanazusha.
Wanayazusha tu na wanatengeneza mambo, lakini sio kweli.
Okay. Sawa sawa.
Na ingekuwa hivyo ingekuwa sababu kubwa sana Zuchu kuona kwamba Diamond yuko serious kwangu mimi.
Okay. Sawa sawa. Lakini nataka nikuulize kitu hapo hapo Dr.
Wewe dada ni mbea, uishagi maswali, mimi nataka niondoke.
Naomba nipe maswali matatu ya mwisho. Matatu. Nataka nikuongezee kitu hapo hapo kwenye hilo hilo ambalo umelizungumza. Umesema mwanamke akifika mwisho wake atasema basi imetosha, hawezi kurudi tena.
Hawezi kurudi tena.
Pengine unahisi kwa Zuchu hili linaweza likafanyika?
Bado kwa sababu hajapigwa tukio.
Matukio yote hayo
Matukio kusikini Diamond ana matukio bwana wewe.
ya kwenda kwa mama wa watoto zake, pengine Tanasha anakujaga Tanzania na anakaa nyumba.
Sio shida. Walienda na Zuchu, si alienda kwa Zari? Si aliendaga South Africa?
Kuna mara nyingine anaenda peke yake.
Hakuna, haijalishi. Haijalishi. Hapo sasa ndio utakuwa uamini wewe nguvu yako kama mwanamke ambaye sasa hivi unamiliki mwanaume.
Okay.
Haijalishi. Hivyo ni vitu vya utumbo na filigisi, mabadaba na mapupu. Ukiwa mwenye akili yako bwana, unaye wewe, unatamba naye wewe, unalala naye, unamka naye. Aliyeachwa kaachwa, aliyebwaga kabwagika.
Okay.
Shida iko wapi?
Sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Shida iko wapi? Ndio maana Zuchu alimwachia nenda, afu mzazi mwenzie hawezi kumweka fitina.
Okay. Sawa.
Hapo nimekuelewa.
Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho tukazie maybe kwa Harmonize, msanii wako pendwa wa zamani
Pendwa, pendwa hadi kesho. Hadi kesho.
anatapatapa, haeleweki, moyo uko wapi?
Kwa nini unaniambia atapatapa?
Hatuelewi, ana focus na muziki, ana focus na mapenzi.
Yule mwanaume na rijal, kama rijal lazima mapenzi, muziki upo na nafasi ya mapenzi hapo. Kwa hiyo mimi sijaona shida kwenye Harmonize. Na mwana nini?
Ila kwa Malaika alifeli pale. Kwa Malaika.
Mimi si nilikataga, nilikwambia kwamba Diamond hawezi nani Harmonize hawezi kutoka na Malaika.
Ila inavyosemekana kwa stories zetu, mimi nami ni mbea nitasutwa.
Dada wewe unavaa ushungi lakini wewe una yako.
Subiri kwanza, inavyosemekana ni kwamba ile siku ya tuzo, baada ya tuzo kupokelewa, aliyepeleka ile tuzo alikuwa ni Malaika, na alipelekwa na kakaangu Mwijaku mpaka nyumbani kwa Harmonize.
Mwijaku. Kama Mwijaku anajulikana kama kuwadi, lakini ngoja nikwambie, Mwijaku kuwadi, Mwijaku kumsaba sinyoli.
Saba sinyoni maana yake nini?
Nitafute siku nitakwambia. Mwijaku jujale.
Takupigia
Jujale.
kaka.
Jujale, Mwijaku jujale. Unaona vizuri? Haiwezi. Mimi nilikuwa nahisi Malaika na mimi Malaika mshikaji wangu sana. Yaani mimi Malaika mshikaji wangu sana. Hata Mwijaku mshikaji wake kauvamia juzi. Mimi Malaika mwanangu sana.
Since way back.
Yaani way back Malaika. Na hata aone hii.
Yuko kwa kina Ricardo.
Nakwambia hivi, wewe Ricardo mwenyewe anajua, kumbuka udugu wake Malaika.
Usiniambie.
Wewe kuna mimi na Malaika tuna nini? Malaika mimi mwanangu mno. Wewe Mwijaku sijuzi tu. Kwa sababu Mwijaku jujale. Unaona vizuri na anakuwa na shida. Si unajua kutembea na Malaika utapata mokoto. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa sawa, lakini Mungu nisamehe. Lakini inasemekana kuwa Kajala amerudi japo kwa kimya kimya.
Nani?
Kajala
Nani?
inasemekana amerudi japo kwa kimya kimya.
Mimi furaha yangu Mama Paula kama kaja tuje tumlee mjukuu.
Kutokana na nini? Story ambazo nilizipata kutoka kwenye kodi ya Juma Lokole ambayo aliwahi kuitoa. Juma, utanisamee kwa sababu kodi zako zote ziko kichwani, ukizitupa tu uko mimi nishazifungua. Inasemekana ni kwamba Kajala yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini ameshindwa kusahau mahusiano yake na Harmonize.
Mapenzi yangu ni
Kwa maana Harmonize alikuwa akiomba sana kurudiana na Kajala, na Kajala baada ya kuona Baby Baby yuko tayari kurudiana naye, japokuwa yupo huku, kwa sababu huku kuna maokoto, huku kuna penzi ambalo linanipa amani, kwa akaamua arudi japokuwa ni kimya kimya. Mtanisamee ambao mpo kwenye mahusiano na Kajala sasa hivi, ila tu naomba nilizungumze.
hapo mimi sitaki. Kajala namjua ataanza kumshikisha na Paula mwisho wa kuchambe mtandaoni mzima. Mimi sitaki. Sintia nzio kijani nikapata kisa kenene. Kajala arudi tutampokea, tuje na mjukuu wetu tunaye. Namwambia tu Bwana Omari ongeza wa pili faster, mababu tu mababu vijana ndio sisi. Tunatarai tu mabibi naye yupo pembeni pale.
Kijana na mababu mpo
Mabibi kijana aka na mjukuu wetu Jim, mababu yake babu zake tuko huko namna hii tutafuta six pack tunakata tumbo. Maisha yaendelee.
kwa mpo tayari kumpokea?
Hata kesho Kajala wake Harmonize wa Kajala wanajilambalamba tu wajizungusha wanafunga ndoo za kindi. Wanaenda wapi? Wala watakufa na kuzikana.
Hakuna.
Na mwisho wa siku tunaoa pale, tutapata mtoto mmoja mwisho, Paula na mtoto baba zake wadogo, mtoto wa mwisho wa Kajala mmoja, tunampa jina la Chigugu.
Sawa. Neno moja kwa chifu baada ya kutugea hiki ambacho tutupa ili tumalizane nao.
Mimi namshukuru sana bosi wangu, namshukuru sana kwa kuona, na nilienda kwake akaniambia, kumbuka hizi tairi bwana zimesha. Bosi, tangu gari imekuja hii vuagiza mpya haija ibadilishwa tairi. Akaniambia akachukue tairi mpya. Kwa hiyo nikaona nafasi pekee ya kumshukuru pia. Lakini nilikuja hapa kuja kuzungumza na Watanzania kwa niaba yetu sikuguswa na kuwapa pole Watanzania wote ambao wapata maafa yale ya kuangukiwa na gorofa Kariakoo.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Ila Mbengo mbea sana.
Kaka, mimi na wewe ndugu tumezana tumbo.
Hapana. We mbea sana mtoto wewe.
Sasa si
Nitamwambia Gwajima kuite tena huyo.
astaghfirullah lazim.